Wa Marekani ambaye anaheshimika sana Marekani, JF Kennedy, aliwahi kusema, usiulize nchi yako na kufanyia nini, jiulize wewe unaifanyia nini nchi yako. Nadhani ni swali standard ambalo kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tuna vitu kama amani, umoja, mara nyingine huwa hatuoni umuhimu. Kwa sababu swali hili limeulizwa na watu wengi, sababu hawaoni kwa nini uweze kupromote nchi bila kupata fedha. Niseme hivi, kwanza tujue mpira ni sehemu ya utalii. Ndio maana dunia nzima inagombania kuandaa kombe la dunia. Kombe la dunia is a tourism event. Football is tourism event. Mtalii ni nani? Mtalii ni mtu yoyote anayekaa sehemu ambayo sio kwake kwa zaidi ya siku mbili. Football inaleta watu eneo moja kutoka maeneo mengine na watalii. Kwa football na utalii vinaoana kwa karibu sana. Kwa hiyo basi, kimkakati mpira inatakiwa upromote tourism kwa sababu ni sehemu ya tourism. Hili ni la kwanza. La pili, nimeelezea statistics chache. Kwa mfano, mapato ya fedha ya kigeni ya Tanzania yanaongozwa na sekta ya utalii, ndio namba moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa vivutio Tanzania ilivyo navyo, sisi kama nchi tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye kuitangaza Tanzania. Tourism inategemea vitu vikubwa vinne, 4 A's tunaita: awareness, accommodation, auxiliary and access. Sisi kama Simba tumepick eneo la awareness. Tunataka Afrika itambue Tanzania leo. Utalii utaleta nini kwa Simba? Miaka ijayo nawahakikishia, mtalii akitoka Tanzania atakuwa anatafuta jezi ya Simba, kwa sababu kuwa na jezi ya Simba ndio kithibitisho kingine cha kwamba wewe ulienda Tanzania. Kwa kuna haja kubwa sana ya vilabu vya Tanzania kujipromote katika soko la kimataifa, kwa sababu kumbuka, kwa wale wanaosafiri, nchi yetu pia haijulikani sana duniani. Sijui kama watu wengi mnajua, kuna maeneo unaenda na kuuliza Tanzania iko sehemu gani. Kwa hiyo kwa kuvaa Visit Tanzania tunaamini kabisa itaendelea kudrive awareness ya nchi. Lakini tunafaidika nini? Udhamini wetu wa M-Bet haujatetereka, uko pale pale. Kilichopo ni nini? Tumeongea na M-Bet, M-Bet wamekubali, bado wanaendelea kutupa fedha, na huku tunapata faida ya kuonyesha uzalendo wetu. Haya ndio makubwa.
Sio mimi, naomba kidogo.
Jezi 35,000.
Sio mimi natamani kufahamu kwa nini Simba ina launch jezi ama inatengeneza jezi pasipokuwa na mbunifu wa mavazi.
Sidhani kama ni muhimu kila kitu unachokifanya lazima kiwe na mtu aina fulani. Nategemea na wewe unavyoona. Kimantiki kitu kinachokupelekea ambavyo ni vya muhimu ni rangi ya wewe ni nani, preference au mahitaji ya watu wako ni nini, na story nyuma yake. Nadhani mmeona story jinsi tulivyoijenga leo. Tumeijenga story yetu kwa kutumia kwamba 50% ya simba duniani wako Tanzania. Kwa literally tunaweza kusema Tanzania ni ardhi ya simba. Yoyote kati yenu ukiambiwa unaenda mbugani utataka kumuona mnyama gani? 80% yenu mtasema simba. Hata watalii wakija Tanzania wanataka kumuona simba. Kwa hiyo the story behind the jersey ndio very important unapotengeneza jersey.
Angekuwepo mbunifu sasa, si angeweza kuweka concept hiyo kwenye jezi yenyewe husika?
Mimi ni mtaalamu wa masoko, na kikubwa nadhani ni siku hizi tuko kwenye dunia ambayo tunafanya vitu kulingana na matakwa ya soko.
Hilo ndo kubwa kupita kitu chochote. Kwa hiyo ukiweza kujua soko lako linataka nini na ukatengeneza kulingana na soko, umefanya vizuri. Naamini soko la Simba linataka jezi nyekundu, jezi nyeupe na rangi nyingine neutral, ziwe kwenye ubora, ziwe na ubunifu. Lakini pia tusidharau vijana kama Vunja Bei. Tukumbuke Vunja Bei amekuwa kwenye biashara ya nguo kwa muda mrefu sana. Duniani tunajifunza vitu kwa njia kubwa mbili. Ya kwanza ya kwenda darasani, nyingine ya kuona au kufundishwa. Au uzoefu pia unaingia. Fredi ana uzoefu mkubwa sana kwenye eneo la nguo, ambao nao hilo tusilichukulie poa. Nyie mnasema.
Bwana CEO, tunaona jezi 35,000, lakini pia jezi tarehe 15, sio kesho. Hapa mlikuwa kama club, kama management, mlikuwa mnataka nini kitokee?
Swali zuri. Kupanga ni kuchagua. Kumbuka hii mechi ya kwanza tunaanza nje, alafu tunakuja ndani. Ni mkakati mzuri unapoenda ku build up towards the big game. Uuzaji wa jezi unakuwa sehemu ya mkakati wako.
Basi 35,000.
Kwa sababu tukisema kwa mfano, nikupe tu a bit of a piece of advice.
Nipe mfano.
Tunaenda Mbagala, tunauza ticket na tunauza jezi. Watu watakuwa wachache.
Kwa wengi. Jezi hazijavuka.
Timu inarudi tarehe 12 ndio tunarudi Tanzania. Unaona? Mnaanza kuuza, timu haipo. Inatakiwa timu iwepo na nyewe muwepo ndio mnaanza kuuza. Na umuulize swali jingine. Nadhani nimeziona jezi zile. Simba imejitahidi sana kufanya vitu kwa umakini. Nadhani nimeziona. Sisi sio klabu ya kuanza kujibishana, hapana. Mmeona. Nyewe wenyewe mnajibu imevuja au haijavuja, mmeona. Sisi hatufanyi vitu tofauti. Tunapenda kufanya vitu kwa weledi. Ya, tumeleta jezi kwa drone. Hivi ndio mambo ya Simba.
Asante.
Nashukuru sana.